Nyavu anazitikisa ni Clement Mzize.
Anazitikisa ni Clement Mzize. Bado. Nataka la Pacome Zouzoua lile. MVP, ujue MVP mchezaji bora wa ligi.
MVP
Ana tuzo kibao, man of the match katika kila mechi.
kachukua 7.
Achana naye huyo mtu hatari.
Bwana, namwandalia beti kama bungi jani hawa. Hebu mjibu la jani hawa kabla ya Zouzoua.
Achana nayo takataka, mtu ana mafanikio, ana mafanikio gani?
Nani kwanza anacheza timu gani? Na mafanikio gani?
Ana mafanikio gani sasa? Sasa penalti ile ndio tuanze kwa afu nyinyi vipi nyinyi?
Ni wazi.
Oya, nani anaweza akatoa tuzo ya mchezaji bora akampa yule takataka aua? Unampaje huyo?
Ni wazi ule mjadala wa Pacome Zouzoua na Elie Mpanzu leo umetamatika.
Hii kumbe mlikuwa bado mnajua hivyo. Suda, njoo mama. Njoo mama. Eti alikuwa anamfananisha Pacome na Mpanzu. Yaani anawashinda akili hadi Suda. Hebu njoo mama.
Niliwaambia mnyama. Leo tutawapika na pilau Jangwani. Tumewafunga mara 5 mfululizo.
Mtume Rasuli mpaka Suda anajua mara 5. Itaishi hii. Hebu waambie.
Wana kichaka chao cha kujificha. Eti wao tunajenga timu. Wanajenga timu misimu 4. Hata lingekuwa gorofa la Kariakoo lingeshaisha.
Acha basi Shuda.
Hata lingekuwa gorofa.
La Kariakoo lingeshaisha.
Wape vitu, wape vitu. Aya, sawa sawa sawa. Ehe, wape vitu.
Asante.
Asante, unawashukuru. Makolo, unawaambiaje Makolo?
Niliwaambia wataingia kwenye mtego. Mnyama niliwaambia hivi. Tunapika na pilau wapi?
Jangwani.
Jangwani.
Ehe.
Wapi?
Jangwani.
Hey, tumewafunga mara 5 mfululizo. Tumewafunga mara ngapi? Mara 5 mfululizo.
Mara 5 mfululizo.
Wana kichaka chao cha kujificha. Eti oh, tunajenga timu. Wanajenga timu misimu 4.
Hivi jamani.
Ingekuwa hata gorofa la Kariakoo lingeshaisha.
Suda, umemuona Pacome leo?
Ndio.
Ehe. Suda anataka kuondoka. Suda anasema unawahi?
Nawai. Nawai gari.
Unawahi makombe? Jamani, hili sio swala la kuelekezwa tena.
Oh, God, umeona Elie Mpanzu?
Mimi sijamuona. Sijamuona kabisa, mimi Mpanzu sijamuona. Wewe unamjua mtu mmoja anaitwa Israel Patrick Mwenda. Leo kaonekana man of the match, kacheza Isra. Yaani Isra kakaba na kacheza kuliko huyo Mpanzu wao. Kilichobaki turudi sasa tuwaulize nini wanakisubiri kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Wanasema wanajipanga kwa msimu mpya.
Labda wakafumbue fumbue kanuni, waseme mchezo hawajauelewa leo. Wakafumbue kanuni, waje na kanuni nyingine tuwashone tena mara 6. Hawajauelewa. Haya, bye.
Ukimya wao.
Jamani, mimi nawashukuru ndugu zangu waandishi wa habari. Leo nina furaha sana. Inawezekana leo nikachambisha watu mara nyingi. Acha acha acha.
Godi paredi.
Ratiba yangu ni kwamba paredi tutalifanya kwenye maji. Nitaomba Ali Shabani Kamwe arahisishe namna gani wana Yanga tunaweza kusafiri kwa boti moja. Hilo tu ndo naloliomba kwenye uongozi wa Young Africans. Mashabiki wa Yanga tusafiri kwa boti moja.
Unamwashaje wewe?